No. Unasinzia?
Ha?
Eh, umesikia?
Nimetoka nini?
Kuna mtu anakuja kuolewa ndoa ya uji hapa.
Ndoa ya uji.
Jioni anakuja kuolewa.
Ndoa ya uji ndio ndoa gani?
Ndoa ya uji. Yaani anaolewa Ramadhani akampikia mumewe uji. Leo tu anakuja kuolewa. Miezi yote alikuwa wapi? Anataka kuolewa juzi tu hapa. Alikuwa analinga, anajishaua. Saizi anakuja kuolewa mke uji. Yaani nimeshangaa.
Wewe sijakuelewa. Hebu nielekeze. Kwani ndoa zikoje?
Ndoa.
Yaani ndoa zikoje?
Hii si anaolewa Ramadhani. Yaani Ramadhani hii ndo anaolewa.
Mimi nataka nijue aina za ndoa. Yaani nataka nijue aina za ndoa, yaani kuna ndoa hii, kuna ndoa hii ya uji, kuna ndoa hii iko hivi, kuna ndoa hii iko hivi.
Aina.
Ndio nataka nielewe.
Sasa wewe mtu anavoolewa Ramadhani unafikia atakaa aolewe akae kabisa kama bi harusi asifanye chochote, na maana akifika lazima akampikie mumewe iftari. Nani ataacha nyumba yake akampikie nyumba ya mwenzake iftari?
Kwa mwanamke ambaye hajaolewa mwezi wa Ramadhani hawezi kupika futari.
Anapika, lakini
Kwa nini unaita hii ndoa ya uji?
utofauti uko hivi: yule ambaye anaolewa nje ya Ramadhani, ndani ya zile siku 7 anakuwepo mtu anamhudumia, si unanifahamu?
Eh, eh, eh.
Huyu anayeolewa kesho sijui jioni hapa, akifika anaenda kupika mwenyewe. Hivi nani ataacha nyumba yake kampikie mtu futari?
Ah, kwa hiyo changamoto ni kwamba bi harusi akifika nyumbani anapika, wewe ulitaka akae saba.
Ndo kawaida, ndo desturi yani.
Kwa hiyo ndo mkaamua kuiita. Kwa hiyo ndo sio desturi, utaratibu ambao mmejipangia nyinyi. Huo ni utaratibu mmejipangia nyinyi.
Yaani mtu aolewe, sio hivyo.
Ulishawahi kujiuliza, acha upumbavu. Ulishawahi kujiuliza kwa nini bi harusi anaweza akalipia siku zake? Au kwa nini babu harusi anaweza akalipia siku zake? Ametoka kuoa leo na anahitajika kwenye majukumu yake ya kimaisha.
Mwanaume anatoka, mwanamke ndo hapaswi.
Sio mwanamke hapaswi, hakuna. Kama majukumu yamekubana, unaweza ukatoka kwa sababu ya kuendelea vitu vingine vya kuangalia kwenye familia. Wewe unakaa unazungumza kabisa eti kipumbavu, eti ndoa za uji, ndoa za uji, maana yake nini?
Mwanamume
Alafu acha ushadadi, sijui unanielewa? Acha ushadadi, hiyo ni tabia mbaya, hiyo sio tabia nzuri.
sasa wewe usimesema.
Hiyo huka unataka kuitengeneza wewe ndio utatengeneza ufitini. Aya, hapo unaongea hivi eti unakuja kabisa kuna mtu anakuja kuchukulia jioni ndoa ya uji.
Sasa mimi si nimekuambia wewe.
Aya, umemaliza hapo, tosha vyombo huko, kuna wenzio watakusikia hayo maneno yatazagaa yatazagaa, utakuja kuonekana mnafiki.
Sijamwambia mtu chochote. Mimi si nimekwambia wewe tu hapa.
Swala wewe huwezi kuzungumza taratibu, wala huwezi kukaa na kitu, wewe utakuja kuzungumza nje. Hapo tena limekubana, muongo huko umetoka ulikotoka, limekubana hapo.
Simwambii mtu.
Nitaenda kuongelea wapi? Nitaenda kumwambia nani? Nani yupo karibu? Ukaona hapo sasa, huyu baba aliyemkuta hapa hapo, kwanza utue mzigo wako tu.
Mimi nimekwambia wewe tu, kama ukusema labda kusema wewe.
Nasema hivi, nasemaje?
Mimi siwezi kwenda kumwambia mtu yote. Yaani nimetoka huko wa kwanza ndo nimekwambia wewe.
Nasema hivi, hilo mpaka unakuja kuniambia mimi kwa sababu limekushinda, yaani uvumilivu umekushinda. Ukaona kabisa kwamba hapa mimi roho yangu haiwezi ikasawajali roho yangu mimi naikaika. Unajua unapapatika kama unataka kufa, yaani kwamba wewe hata ungekutana na kuku ungekaa ungemwambia hey, leo kuna mtu achukua ndoa ya uji, ili mradi likutoke. Sio tabia nzuri.
Mimi nimekwambia wewe tu na siwezi kumwambia mtu mwingine yoyote.
We mwanamke, kuwa na stara.
Najua kama maneno yataenea.
Wewe ni mwanamke, kuwa na stara. Afu muonekano wako mbona vifanani na ujinga unaofanya,
Alikuwa anajishaua sana mama.
si unaona? Ndio maana nakwambia muonekano wako haufanani na unachokifanya. Ndoa ni ndoa, cha kushukuru mwenzio amestirika. Nyinyi ndo wale mnaoombea watu wameolewa, ili mradi Ramadhani kisha waachike, ndo nyinyi.
Ungemjua wewe anavyojishaua wewe.
Uwezi ukaita ndoa ya uji.
Kama ni mke kweli, kwa nini hakuolewa kabla ya Ramadhani?
Uwezi jua mipango ya mwanaume ilikuwaje. Labda watu hawataki kuzini kipindi hichi,
Akusikia kama Ramadhani kesho kutwa Ramadhani hivi mpaka hii chungu cha pili ndio mtu aseme anaolewa.
uwezi jua. Ngoja nikwambie kitu kimoja, si unanielewa? Sisi wote tunajua maisha yetu ya Kiafrika yalivyo. Tunazikosea sana dini zetu, tunazikosea sana imani zetu, lakini kutokana na mifumo ya maisha tunayoishi, wewe unahisi watu hawapendi kuoa? Watu unahisi watu hawapendi kuzaa?
Kuoana si maridhiano tu.
Ndio maana wameridhiana kwa wakati huu, na huyu mtu anaweza kumhudumia mwenzie. Ndoa sio maliziano peke yake, kuna huduma badala ya maliziano.
Mimi sisema hawezi kumhudumia.
Ndio maana nakwambiaje, mpaka mtu anamchukua kwa wakati huu, ina maana anaweza. Kwa hiyo wakati huu kisha utakosema watachana.
Ataweza kukaa kwenye ndoa?
Sasa usimkadirie mtu, we nani? We nani? Kama Allah mwenyewe anakataa usimlinganie mtu, we nani? We nani?
Wewe unamjua mtu unasema hivi, unamtetea hivyo.
Yaani swala umjue, wewe unamjua Sauli? Unamjua Sauli?
Simjui.
Sauli kaua watu zaidi ya 1000 na baadaye katangazwa kuwa mtume.
Mm?
Shenzi nini wewe? Usikae ukamwangalia mtu eti oh, huyu fulani hawezi kufanya kitu fulani. Wewe sio Mungu. Mamlaka hayo ana nakwambiaje?
Anakesha usiku barabarani, kazoea kukaa kama maskani, anaita kuweza kwa mke huyo.
Kuna shehe nakwambia hivi, ndo nakuelekeza, ndo nakuelekeza, ndo nakuelekeza.
Kuna mume gani ambaye anaweza mkewe barabarani saa 9 za usiku? Unamjua ule hiyo?
Kuna shehe.